Ni mwendelezo wa ripoti za Ayo TV na moja kati ya habari iliyotufikia katika dawati letu ni kuhusu barua ya madai kutoka kwa makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Abdulrahman Kinana na rais mstaafu Dr. Jakaya Mrisho Kikwete ambayo imetolewa na kampuni ya mawakili ya Eriki. Katika barua hiyo ambayo imekwenda kwa Said Kubenea pamoja na Hali Halisi Publishers waliopo Kinondoni mtaa wa Kasaba, inaeleza kwamba kufuatia kashfa ya kuomba radhi, ahadi ya kuacha kukashfu, tunaandika barua hii ya madai kwa mhariri na kwa mchapishaji wa gazeti la Mwanahalisi kufuatia maagizo tuliopewa na wateja wa kampuni yetu ya uwakili, na wateja hao ni Abdurrahman Omari Kinana na Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, mabano wateja wetu. Maagizo hayo yamekuja kwetu baada ya gazeti la Mwanahalisi lenye toleo namba 413 la Alhamis Julai 20 ya mwaka 2023 hadi Julai 26 ya mwaka 2023 litakaloitwa gazeti katika barua hii ya madai kuchapishwa tuhuma za uongo na kashfa ambazo zimewafedhehesha, zimewatweza na kuwashushia hadhi wateja wetu. Kashfa hii imesomwa na wasomaji wengi wa Mwanahalisi, kadhalika kama inavyoonyesha juu kushoto mwa ukurasa wa 20 wa gazeti. Gazeti linaweza pia kusomwa mtandaoni katika kao leno la mtandao, yaani www.mwanahalsionline.com. Kashfa inayozungumziwa katika barua hii ya madai inaonekana katika ukurasa wa mbele wa gazeti kwa maandishi ya kichwa cha habari elekezi cha maandishi ya wino mwekundu kisemacho sakata la bandari. Chini yake lipo bango la kichwa cha habari kikuu chenye wino uliokolea kikinadi JK Kinana Karamagi watajwa. Hilo bango la kichwa cha habari limepewa uzito wa pekee, maana maandishi yake ni makubwa kuliko hata maandishi ya jina la gazeti. Sio hayo tu, bali pia juu kulia mwa gazeti ipo picha Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete yenye ukubwa sawa na thumuni 1/8 ya ukurasa wa mbele wa gazeti, na maelezo chini ya picha yanasema Jakaya Kikwete. Picha ndugu Abdurrahman Omari nayo ipo katika ukurasa wa mbele wa gazeti. Picha ndugu Kinana inamuonyesha akiwa amevaa shati la rangi ya kijani na manjano ambazo ni rangi za sare za Chama cha Mapinduzi, yani CCM. Chini tu ya picha Mheshimiwa Kikwete katika ukurasa wa kwanza wa gazeti kipo kichocheo cha habari kisemacho serikali yajitetea kutumia fedha kulainisha wananchi. Aya ya kwanza katika ukurasa wa kwanza wa gazeti ambayo ni aya elekezi inamtambulisha Jakaya Kikwete kwamba ni rais mstaafu. Aya hiyo elekezi inamtambulisha Abdurrahman Kinana kuwa ni makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Bara. Aya elekezi katika ukurasa wa kwanza wa gazeti imefunika sentimita 24 kati ya sentimita 30 za urefu wa maandishi ya ukurasa wa mbele wa gazeti. Katika huo ukurasa wa mbele wa gazeti kipo kiashiria cha rangi nyekundu kinachoonyesha kwamba makala ya ukurasa wa kwanza inaendelea ukurasa wa pili. Haya ni baadhi ya maelezo katika nakala ambayo tumeipata Ayo TV, ikiwa ni barua iliyotolewa na wakili Patricia Eric ambaye tumezungumza naye kutoka kwa wateja wake ambaye ni Abdulrahman Kinana, makamu mwenyekiti wa CCM Bara, sambamba na rais mstaafu Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Tumezungumza na wakili Patricia Eric kutueleza juu ya barua hii kwenda kwa Saidi Kubenea pamoja na uongozi wa Hali Halisi. Je, ni kweli na nini kinaendelea? Mimi naitwa Mikandaba Nileukanasi kwa taarifa zaidi.
Ni kweli ni andiko sahihi, na hilo andiko linatokana na taarifa zao walizozitoa kwenye gazeti lao la Mwanahalisi la hiyo Alhamisi ya tarehe 20 mpaka 26 2023. Ni kweli hiyo barua ilitoka kwenye kampuni yetu ya mawakili. Sisi kuwaandikia hiyo barua hao wadai ni zaidi ni kuwataka waache hiyo kashfa walikuwa wameifanya, waombe radhi na waache kabisa kuwachafua wateja wetu.
Na endapo kama mlioandikia barua hawajafanya hivyo, ni hatua gani zaidi mnatarajia kuchukua,
Kwenye hiyo barua tumewapa siku 14 wafanye hivyo, la sivyo tutaendelea na hatua nyingine za kisheria,
ikiwemo kuwafikisha mahakamani?
hatua stahiki tuseme hivi.
Pengine hapo awali mlishawahi kuandikia barua ama wito wa namna hii?
Hawa watu, hili gazeti ni ndio kwamba limetoka juzi, kwa hiyo barua ni ya kwanza kuwaandikia.